Mtazamaji, karibu tuangalie michezo kabumbu, mtanange ama ngozi ya ng'ombe. Chani imekamilika, lakini bado midomoni na masikioni mwa watu inaendelea kurindima, lakini pia ngao ya jamii ndio gumzo la kitaa cha soka, kila mahali watu wanazungumza ngao ya jamii. Simba na Yanga pia, Simba Day iko karibu kabisa, lakini wiki ya mwananchi ambayo inahitimishwa na ile siku ama Yanga Day unaweza kusema na yenyewe imetaradadi kweli kweli. Yanga wanasema wanapiga rungu la utosini, lakini Simba bado ubaya ubwela, season nyingine inaendelea. Mimi ni Joseph Msami na haya yote yamenikutanisha na Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data. Tunachambua na kuyaangalia haya ambayo yanatupeleka katika michezo na viwanjani kwa jumla. Bwana Rama, za siku nyingi bwana ndugu yangu.
Yeah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Hofu kwako Bwana Msami. Mimi niko vizuri.
Nashukuru Mungu na mimi niko safi kabisa.
Basi yote kheri.
Nilikuona kwenye chani bwana, wewe unafuatilia mwanzo mwisho.
Yeah. Naam.
Wa Bongo wanasema, watoto wa mjini wanasema mwanzo mwenga, mwamwe.
Yeah.
Sasa chani tunaweza kusema tulifanikiwa kwa asilimia kubwa kwa sababu tumefika robo finali, au bado tuna mambo mengi ya kuboresha kwa ujumla wake?
Kwa ujumla wake naona kama tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa hasa eneo la kuchezea. Lakini tunayo ya kuboresha zaidi. Nasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sababu ukitaka kujua umefanikiwa hujafanikiwa lazima ulinganishe na ulipotoka. Kwenye michuano ya CHAN rekodi zetu zinaonyesha kwenye mara mbili tulizoshiriki hapo kabla tulikuwa hatuvuki pointi 4.
Tukiwa sisi ile chani ya kwanza inaanza, sisi tulishiriki, lakini bado pointi ikawa tatizo.
2009. Yes, tulishiriki. Tukapotea. Alafu ya iliyopita kabla ya hii tulishiriki. Lakini kote tulikuwa tunaishia tu ya makundi. Maliza na pointi 4. Ndo nyingi. Lakini hivi sasa kwenye makundi tumemaliza na pointi 10. Tukaenda robo finali. Kwa unaona hapo kama ni pointi zilizoongezeka ni pointi 6 kutoka 4. Kwa kulinganisha maana unaona hapo ni kuongezeka kwa ufanisi kwa asilimia 150. Ndio, kwa sababu ilikuwa pointi 4, sasa tumemaliza na pointi 10, zilizoongezeka pointi 6.
Naam.
Sasa kama timu imeongeza pointi kwa asilimia 150, nashawishika kuona kana kwamba kuna hatua tumepiga zaidi. Lakini robo finali tukacheza na nani? Tukacheza na aliyekuja kutoa ubingwa Morocco. Morocco ni dubwasha kubwa ambalo kwa ratiba ukitaka kutoa ubingwa kama ambavyo kocha Hemed Suleiman Morocco alipanga ni kwamba lazima umpitie na kumsafisha yeyote anayekutana naye. Sasa sisi Hamad robo finali tunakutana na jiwe linaitwa Morocco.
Dude ili hapa.
Yes. Tulipambana vya kutosha, lakini mwisho wa siku wakatufunga, na sio kipigo cha aibu, tulifunga 1-0.
Dogo yule 1-0 sio mbaya.
Yes, na kimsingi CHAN kwenye makaratasi matarajio huwa ni kwamba timu ambayo inatoka kwenye ligi bora ina nafasi kubwa zaidi, nasibu ya kufanya vizuri kuliko nyingine. Morocco ni ligi bora namba 2 barani Afrika. Na nasema kwa sababu kwenye michuano hii wachezaji wanaotumika ni wa ligi za ndani.
Naam.
Ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika ni Misri, namba 2 ni Morocco, namba 3 ligi kuu Afrika Kusini, namba 4 ligi kuu Algeria, namba 5 ligi kuu Tanzania bara.
Afrika Kusini ambao na wenyewe kidogo mambo yalienda ndivyo sivyo.
Hadi joje.
Hadi jioni.
Ndio kuonyesha namna gani michuano msimu au tuseme iliyomalizika ilikuwa na mvuto aina yake.
Naam.
Matokeo uyapati kwenye makaratasi, unayapata uwanjani. Sababu Morocco walifungwa na Kenya, kama tunakumbuka kwenye hatua makundi, Kenya ambao walikuwa 10 uwanjani. Kuna mchezaji walipata kadi nyekundu. Lakini ni hao Kenya walitolewa na Madagascar. Madagascar ambao sisi tuliwafunga katika dakika 90 za awali.
Tuliwapiga.
Kwa swali lako naona kana kwamba Stars imefanya mambo ina mengi chanya pengine kuliko hasi.
Nilitamani sana mpiga hatua. Basi.
Chanya kwa mfano, ukienda hata kwenye umiliki wa mpira, Stars ilikuwa ndio taifa namba 3 kwa kupossess mpira uwanjani, asilimia 58.4 pa mechi. Stars pasi sahihi za kufika ilikuwa ya pili baada ya Angola katika timu zote zilizoshiriki michuano ya msimu ya mwaka huu iliyomalizika ambayo ilihusisha timu 19 ambayo ni ya pili baada ya Angola. Stars mechi hizocheza ni ngapi? 5. Sababu 4 zile za hatua ya makundi kwenye kundi lake la B alafu ya robo finali mechi ya 5. Stars ipiga mashuti 71, 19 on target. Yenyewe ilipiga mashuti 16 tu. Halafu amini ya kulenga shabaha ilipigiwa mashuti 16. Kwenye 16 golikipa wa Stars alicheza mechi zote, Yakubu Suleiman alicheza save 14, tukaruhusu mabao mawili. Kwa hiyo tulifunga mabao 5 tukaruhusu mabao mawili. Kwa hiyo ni miongoni mwa chanya naziona.
Naam.
Lakini hasi pia zipo hapo hapo uwanjani. Kwenye mashuti tuliopiga 71, mashuti 36 ni ndani ya box. Mashuti 35 nje ya box. Yale 36 nje ya ndani ya box ndio yaliozaa mabao 5. 35 ya nje ya box yote buu au yaliishia kwa makipa ya timu pinzani.
Kwenye eneo la mashabiki nadhani kidogo michuano ya wachezaji wa ndani CHAN tulikwama.
Yeah. Yeah.
Tatizo ni nini na nini tufanye?
Kitu cha kwanza tuwapongeze, sio tulikwama kabisa. Walikuwa wanachagua mechi. Kwa mfano mechi tuliocheza dhidi ya Morocco, hatuwezi kusema tulikwama. Nadhani mashabiki walikuwa kwa idadi ya kutosha. Lakini kwa ujumla wake kuna vitu vya kufanya. Kwanza kwa mashabiki wenyewe ndio hiki ambacho nataka kukizungumza. Kama mchezaji wa 12 wanapaswa kujitokeza kadri ya kutosha ili wachezaji wetu Stars wanapokuwa uwanjani waone support kutoka kwa mchezaji wa 12. Katika mpira wa miguu tukisema mchezaji wa 12 tunamaanisha shabiki. Lakini tukiwa kama wenyeji wa michuano yoyote na tunajua 2027 tunaandaa AFCON, tunapaswa kujitokeza pia katika mechi ambazo sio lazima mpaka iwepo Stars. Yes, kuonyesha kwamba waandaaji CAF wajione kwamba hawajachemsha kuleta michuano Afrika Mashariki. Wenzetu Kenya kuna baadhi ya mechi walionyesha vizuri sana. Hata fainali ya Madagascar na Morocco walienda vizuri sana.
Walijaa. Maanake hapa Madagascar na Sudan palikuwa patupu,
Yeah. Yes. Umeshaona. Kwa hiyo inabidi kufanya. Lakini wakati mwingine sio tu mashabiki, organizers wenyewe nao waandaaji, kuna kitu cha kufanya katika promotion. Yaani kwa mfano mwezi kabla ya michuano basi iwe hata yule ambaye afuatilii mpira wa miguu ajue kuna michuano kwenye maeneo yote yenye mikusanyiko.
au kuahirishwa kwa michuano kulichangia kwa sehemu.
Yeah. Sina uhakika sana kwa sababu itakiwa ichangie basi kwenye mataifa yote waandaji. Na Kenya itakiwa iwe hivyo hivyo. Zinawezekana zikawa sababu nyingi. Kwa vyovyote vile, unajua michuano ya CHAN ni kama rehearsal, kama maandalizi ya AFCON.
Muda wa mchezo. Naam.
Masuala kama muda wa mchezo uliogusa kwa kwetu hapa mechi za saa 2, halafu ikitokea siku ya kazi huwa kuna changamoto kidogo. Umeshaona? Kwa maana kwamba unaangalia location, uwanja ulipo wa Mkapa kwa mfano, halafu mechi inaanza saa 2, halafu siku ya kazi, ina athari zake ambazo waandaji najua watapata kitu cha kujifunza katika kufanya michuano iwe bora zaidi. Lakini kwa mashabiki nao tusiache kwamba mpira wa miguu, wapende mpira wa miguu na timu zetu, timu ya taifa lakini na timu nyingine, ili kufanya faida zilizotokanazo na kuandaa michuano ziwepo nchini. Yaani isiwe tu Simba Yanga Simba Yanga. Yes, Simba na Yanga ni miongoni mwa tunu zetu katika mpira wa miguu, lakini hiyo isifanye tushindwe kujitokeza linapokuja swala la timu ya taifa, lakini pia tunapokuwa waandaji wa michuano tujitokeze kwa wingi.
Naam. Tunaanza kupenda mpira kabla ya timu, kabla ya kupenda mpira. Nadhani hiyo ni moja ya changamoto kwa Watanzania. Unazaliwa tu kuna timu unaipenda, baadaye ndo unaanza kunapenda mpira. Nafikiri kuna mambo ya kufanya humo ili tupende mpira kwanza, alafu ndo baadaye uchague klabu, timu ya taifa na hizi vilabu vyetu kama ulivyosema Simba na Yanga.
Yeah. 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 Yeah.
2025 hata kabla ile chani kubwa tuna Morocco pale.
Yeah. Yeah, 2025 tunapokwenda Morocco.
Tunakwendaje?
Mimi naamini kwenye benchi la ufundi wana vitu vingi vya kuchukua. Nimekwambia kwenye michuano hii imeonyesha namna gani ambavyo wapi pa kwenda kuboresha, wapi pa kushikilia palipo. Ndicho.